Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ni safari ya mwendelezo wa harakati mbalimbali za taasisi ya Jumuiya Akhlaqul Islamia JAI katika harakati zake za kila siku. Safari hii ilikuwa ni kisiwani Tumbatu katika kijiji cha Tumbatu Chukuni, yenye lengo la kupeleka sadaka mbalimbali kwa wana kijiji pamoja na wanafunzi wa madrasa kijijini hapo. Akitoa historia fupi ya kuanzia kwa taasisi hiyo, Sheikh Manga amesema taasisi ya JAI ni miongoni mwa taasisi yenye lengo la kuhuisha tabia njema za Kiislamu kwa vitendo.
Sasa wakati huo wote ilikuwa Waislamu walikuwa na dhima. Sawa, walikuwa na dhima. Sasa kutokana na hilo, sisi tunatoa huduma pale hospitali ya Mnazi Mmoja, tunakuja mara nyingine Kivunge, mara nyingine tunaenda Makunduchi, Kidongo Chekundu kwa ajili ya kuunusuru umma, ili wale ambao wana uwezo wa kuwasaidia na hawana uwezo wa kujisaidia pale hospitali wawasaidie waliotatizika. Kwa hiyo kutokana na hilo tumekuja hapa, lakini leo ni siku ya Ijumaa, tumechelewa, maelezo hayatakuwa marefu sana. Naomba muelewe kwamba sisi tunasaidia watu waliotatizika wanaokuwa katika mahospitali, hawana vipimo, hawana dawa, hawana nguo, hawana watu wa kuwakosha, hawana huduma zinazohusiana na kibinadamu. Hilo ndio jukumu letu. Kwa hiyo naomba mtupokee, na kubwa zaidi tunakuombeni nyinyi mshiriki kuanzia hapa kijijini, hospitali mnayo iko hapo nyuma. Kwa hiyo muwe mnahurumiana kulingana na mazingira yenu yalivyo. Wakusaidiwa damu, sisi tunachangisha damu kila baada ya muda. Hivi sasa tuna programu ya kuchangia damu kwa ajili ya Ramadhani, watu wengi wanakuwa na upungufu wa damu. Wazazi waliopata ajali, wagonjwa wa operation, hao wote wanahitaji damu. Kwa hiyo tuna program kila baada ya miezi fulani tunachangisha damu kwa kushirikiana na Benki ya Damu ya Taifa.
Naye mwenyeji wa kijiji hicho akitoa shukrani zake amesema pia kwao ni faraja kuja kwa taasisi ya JAI kijijini hapo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutokana na ugeni huu ambao uliotujia hapa ndani ya madarasa yetu. Ni kwamba kwetu sisi ni neema kutokana na ugeni huu, kwa sababu umepita sehemu nyingi sana, lakini Mungu kawaandalia ufike maeneo yetu hii. Kwetu sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wageni wetu karibuni tena karibuni, mjihisi kwamba hapa mko nyumbani na mjihisi koyo penu. Kwa hivyo mimi sina ziada isipokuwa ni kutoa shukurani tu kutokana na shirika hili kwamba tuko pamoja nalo kwa lolote ile ambalo litakalojiri. Kwa hivyo la msingi ni kwamba tutakwambieni kwamba karibuni sana sana. Isiwe leo tena ndo tunalagana, kwa maana tunataka kila mara mwe mnatujia hapa. Inshallah, asanteni sana.
Sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi sina mengi na ya uchache tu. Nashukuru kwa kutujalia kupata ugeni huu na tukaupokea vizuri, na sisi tunajihisi tuko kama tuko pamoja na wao. Na wao wageni wetu tunawaomba watutakie kheri sisi na tuwaombee dua tuwe pamoja na wao.
Nao maamirati wa taasisi ya JAI wamesema ni vyema wanakijiji hao kujenga mshikamano baina yao, kwani itarudisha tabia njema katika wanawake wa Kiislamu.
Hii ni taasisi ambayo inajitolea zaidi. Hatuna wafadhili, lakini ni sisi wenyewe mchango 500, 200, 300 na ndio unatuwezesha tukafanya haya tuliyoyaona hapa. Pili, kama katibu alivyozungumza, kuwasafirisha wagonjwa ni pesa zetu wenyewe mifukoni. Tunaambiwa unapomuisha mmoja, Muislamu mmoja ni sawa na kuisha jamii nzima. Kwa hiyo mkasema wale matajiri ukiwa na tatizo tu ukifika pale unasaidiwa. Hapana, tunasaidiana. Kwa hiyo tunaingia katika familia ambayo imekutwa na tatizo, tunakuwa pamoja. Kwa hiyo inshallah na nyinyi tunawaomba. Pili, tatu, kuna hali ya kuchangia damu. Kwa hiyo tunawaomba jamani, inshallah itapokuja tukio kama hili, basi na nyinyi mwe wengi kujitolea, wanawake na wanaume, ili kushiriki katika hili, ili kuendeleza kuhuisha Uislamu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.